Kuendesha vikao. Daktari bingwa alinizuia kutoongea chochote kwenye familia. Daktari bingwa alinizuia kula nyama nyekundu. Daktari bingwa alinizuia kula wali. Daktari bingwa alinizuia kula korie. Daktari bingwa alinizuia kunywa soda. Daktari bingwa alinizuia kunywa chai. Daktari bingwa alinizuia. Anyway, nitakumbuka vingine siku nyingine, lakini kwa leo nimalizie kwanza hayo. Sasa vyote nikiamua nakula. Bwana asifiwe. Vikao vinaenda haviendi?
Vinaenda.
Vinaenda. Soda inanyweka, wakati mwingine hainyweki, inanyweka. Wali unaliwa hauliwi. Kuna siku mmeletea wali kule mkasema sili, nakula. Kuhubiri ni nikataliwa kabisa. Toka siku hiyo ni kama vile ameniongezea mashine. Yaani hii mashine inanitumia kuhubiri. Wewe kufunga ili upate Roho Mtakatifu unaona ni shida. Wewe unaifunga kwa ajili ya Roho Mtakatifu, Mungu akubariki. 4, 5. 5, kinachozuia mtu kutopata Roho Mtakatifu ni kutokutii neno la Mungu na viongozi wake wa kiroho. Kupuuza, yani kupuuza puuza tu vitu. Hii huwezi kupata Roho Mtakatifu. 6, kushindwa kushukuru na kulaumu laumu tu. 6, kushindwa kushukuru na kulaumu laumu tu. Yaani mtu namuona analaumu kabisa kila kitu, ni kulaumu, yani anakiingia kanisani atalaumu tu, hata kuna hata jambo jema. Sasa bahati nzuri viongozi wa dini walishazoea, kanisa lolote walishazoea hayo, au watu huwa wanaingia tu, huwa wanaingia tu. Wanaingia. Mtu mmoja alituambia tulipokuwa chuoni, aliambia mimi, anasema mimi kanisani nilikuwa na mpinzani kabisa, nilikuwa na wapinzani. Sasa hawa wapinzani walikawa kabisa, yani tukianza kuhubiri wanageuza viti, wanaangalia nyuma, hawaangalii mbele, wanaanza mambo yao. Sasa siku moja bwana tukamgeuzia kibao, tukamwambia bwana, leo bwana Mungu amesema na mimi mchungaji kwamba uhubiri angalau hata dakika 5 leo pale, leo pale. Bwana akakubali, akaingia 18 za mchungaji, akaja akasimama hapa, anakwambia alisema Bwana asifiwe kama 200 hivi, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, mpaka mafua yakaanza, akaanza kujitoa makamasi. Subiri andiko hamna, anazidi kukwambia Bwana asifiwe, mnajua hii maneno mengi. Kuanzia siku hiyo alikoma kupinga wachungaji wake. Kuanzia siku hii alikoma. Jambo la sita, la saba, kuwa vuguvugu sana badala ya kuwa moto. Hicho ni kizuizi. Ningesoma maandiko ya Wafunuo lakini sasa muda unakwenda. 8, kutokuwasamehe wanaokukosea. Marko 11:25 hadi 26. 9, kutokutoa sadaka ya fungu la 10, zaka na shukurani, kusaidia wajane, yatima na wasiojiweza. 10, kutokutimiza nadhiri ulizoahidi mwenyewe kwa kinywa chako. Roho Mtakatifu hawezi kuja. Naanza 8 tena. Kutokuwasamehe wanaokosea. Kuna mtu alikuwa amechelewa kidogo. Marko 11:25 hadi 26. 9, kutokutoa sadaka na fungu la 10 na shukurani, wahitaji na watu wengine wasiojiweza. 10, kutokutimiza nadhiri. Roho Mtakatifu hawezi kuwa naye kwa sababu ya kutokutimiza nadhiri. Roho Mtakatifu hakai na mwongo. 11, kupenda kudanganya danganya na kudanganywa. Maana ukipenda kudanganywa hautaambiwa ukweli, utadanganywa. Haya ni mambo 11 ambayo yanatufanya sisi watu, baadhi yetu, baadhi ya watu wasijazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu ndio vikwazo vinavyomzuia Roho Mtakatifu kuingia. Lakini na vingine vingi, yako mambo mengi, yako mambo mengi.
Yako mambo mengi, lakini kama ukiepuka hivyo, faida yake ni hii. Faida ya kwanza, utapata uzima wake unapookolewa. Yohana 3:5-6. Utapata uzima wake utakapookolewa. Roho Mtakatifu akija, utapata uzima wake utakapookolewa. Faida nyingine ya pili, unapoguswa na nguvu ya ufufuo unapata uzima. Warumi 8:11. Uzima mwingine tena, kwanza kuwa hai kabla ya kifo, halafu baada ya hapo. Rumi 8:2, soma tuone.
Inasema Warumi 8 mstari wa 2. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Hai, 3, 4, 4, Roho Mtakatifu kutakasa. Unapata faida ya Roho Mtakatifu kutakasika. 5, mara tu unapookoka unakuwa mtakatifu. Mtakatifu, kuna kutakaswa na kuwa mtakatifu. Kutakaswa ni tendo linaloendelea. Kuwa mtakatifu ni watu baada ya kuonekana kwa kweli fulani alikuwa mtakatifu, lakini katika tendo linaloendelea kuanzia leo asubuhi ni kutafuta utakatifu. Tafuteni kwanza kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayekuwa nao, atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Waebrania 12:14. Tafuteni kwanza hivi vitu, lazima mtafute kwanza. Waebrania 12. Faida nyingine ya sita, Roho atakupa tabia ya Mungu. Jamani, mnajua tuna tabia zetu za asili za mikoa, majimbo, wilaya, kabila na kadhalika, lakini Roho Mtakatifu atakupa tabia ya Mungu. Wakorintho wa pili 3:18, naomba usome tuone tabia ya Mungu. Korintho wa pili 3:18, alafu tutakwenda kwenye maswali.
Inasema Wakorintho wa pili 3:18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano wa huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Aha. Roho. Sifiwe Bwana Yesu. Tunapata utukufu kupitia Roho Mtakatifu. Twende kwenye maswali na majadiliano. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mko sawa?
Amen.
Tumefundisha kwa wale waliokuja leo tu, tumefundisha hayo, ila kwa wale ambao wameanza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, wamejifunza vitu vingi sana. Kwa sasa tulikuwa tunafundisha vile nilivyovitaja. Swali la kwanza, je, wewe binafsi umewahi kupata njaa ya kutaka kumjua Mungu? Rahisi tu. Swali la kwanza, je, wewe binafsi umewahi kupata njaa ya kutaka kumjua Mungu? Haya, swali hilo la kwanza. Kama umewahi kupata njaa, basi inua mkono. Mimi hapa nimewahi kupata njaa ya kutaka kumjua Mungu. Inua mkono useme ndio au hapana. Haya, waliowahi kupata njaa wainue mikono. Haya, ambao hawajawahi kupata njaa, ambao hawajawahi kupata njaa sasa nao wainue mikono. Nataka nimjue na nipate kufa, nijue pendo lake na wokovu wake kamili zaidi zaidi. Swali la kwanza hilo wote wamejibu. Eleza maana ya kuzaliwa upya kiroho. Wape maiki. Eleza maana ya kuzaliwa kiroho mara ya pili, yaani kubatizwa na Roho Mtakatifu. Wape maiki. Peleka.
Mara ya pili, ile mtu kutolewa kwenye hali ya kuwa mwenye dhambi na kufanyika mtoto wa Mungu kwa kuongozwa sala ya toba.
Sawa.
Hapo ndipo mtu amezaliwa mara ya pili na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu.
Huo ni ubatizo namba 1. Haya, twende ubatizo namba 2.
Ubatizo na wa pili ni Roho Mtakatifu hawezi kuja kwa mtu ambaye kwamba kwanza lazima aokoke. Ndipo Roho Mtakatifu anakuja juu yake, lakini hawezi kuja hivi hivi kama wewe mwenyewe hauombi. Tunaona pale Yesu baada ya kuwa amebatizwa na Petro, maandiko yanasema kwamba alikuwa anaomba Roho
Baada ya kuwa amesafishwa kwenye maji mengi,
Roho Mungu akashuka juu yake kwa mfano huo.
Ndio.
Roho Mtakatifu tunampata au tunampata binafsi pale ninapoomba mwenyewe kujazwa au kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Asante. Mwingine tena, mpe mwingine tena. Tulisoma katika Mathayo 3:11 kwamba sauti toka mbinguni ikatoa sauti 3:11 hadi 17 kwamba ikatoa sauti kwamba huyu ni mwanangu mpendwa naye pendwa naye, Roho alishuka kama hua. Haya, mtu mwingine anaweza asaidia tena kaongeza, maana kuna vipengele ambavyo ni vingi, sio kipengele kimoja tu cha kuzaliwa mara ya pili. Namba 3, kwenye namba 3, soma wote wa Korinto sura ya pili, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, wa 10 na wa 12. Soma, tusomee hapa. Somewa. Halafu tukisha soma, kwa nini Roho Mtakatifu alikuja kwetu ndio swali.
Wakorintho
wa pili, wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 hadi 10 halafu na 12. Kwa nini?
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9. Biblia inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ajuaye mambo ya binadamu? Hakuna.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu.
Ila Roho wa Mungu.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho itokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyoyakirimiwa na Mungu.
Ndiyo. Sasa swali linakuja, kwa nini Roho Mtakatifu alikuja kwetu? Wape wajibu sasa, baada ya kusoma hayo maelezo hayo. Rahisi sana. Haya, mpe tena huyo mpendwa. Naona wengine hawadaki haraka haraka, watakuja kudaka kesho.
Ninaweza kusema
Akimaliza huyo mpe huyo hapa, katibu hapa.
kwa nini Roho Mtakatifu alikuja kwetu? Kwa sababu hatuwezi kuyafahamu mambo ya Mungu pasi na Roho wa Mungu.
Sawa.
Yaani mimi siwezi kujua mambo yako kama sina roho yako. Kama nataka kujua mambo yako, lazima nisome roho yako, utajua mambo yako.
Sawa.
Kwa sisi ili tujue mambo ya Mungu, ndio maana Roho Mtakatifu alikuja kwetu tupate kujua mambo ya Mungu.
Sawa. Sawa. Asante sana. Mpe na huyu naye tumsikie. Mwingine yuko wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lengo la kusudi la kuwa na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu, jambo la kwanza ni tumeachiliwa hiyo Roho kwa ajili ya kujua au kutambua yaliyo sirini, yaani yale ambayo yaliyojificha, ambayo hayawezi kuonekana kwa macho ya kawaida, ila ukiwa na ile Roho ya Mungu, Roho ile inakuelekeza na kuonyesha.
Hiyo ni kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, 10, 9, 10 na 12. Mwingine mpe, sema, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini Roho Mtakatifu anakuja kwetu? Mojawapo ukisoma kwenye Warumi 8 mstari wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Huyo si wake.
Ukisoma 8 hiyo 16 pia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Ndiyo.
Nikimalizia 26 inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Tusaidia
Kwa hiyo yapo mambo mengi kwa nini Roho wa Mungu anakuja ndani yetu, mojawapo ili tuweze kuushinda mwili, pia ili tuweze kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu, lakini tatu pia aweze kutusaidia madhaifu tulionayo.
kabisa. Piga makofi kwa wote waliojibu. Namba 4, swali la 4. Eleza jinsi gani upendo wa Roho Mtakatifu ulivyoathiri maisha yako. Soma kwanza Warumi 15:30 ndio utoe mafafanuzi hapo. Eleza jinsi gani upendo wa Mungu ulivyoathiri maisha yako. Kuna viswali hapa sio vya kitoto. Eleza jinsi, soma kwanza pale. Utajibu kulingana na masomo uliyosoma. Si kwenye mitihani ya kwenu huko kuna ya kuchagua na kufanya nini. Mimi hapo nasoma Biblia. Soma
Warumi
Warumi sura 15 mstari wa 30.
15 mstari wa
Mstari wa 30.
Warumi 15:30 nasema, Warumi 15:30 nasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jihadharini,
Hapana, jitahidini Bwana.
jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sasa swali ni kwamba eleza jinsi upendo wa Roho Mtakatifu unavyoathiri maisha yako. Eleza. Wape maiki. Maana nasema ndugu zangu na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho Mtakatifu, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Haya ninayozungumza na hili swali hamjaisikia leo na mlikuwa nao toka juzi. Sasa katika maisha yako ni athari ipi ambayo unapata? Karibu. Karibu. Upendo wa Roho Mtakatifu unavyoathiri maisha yako. Linaeleweka hiyo swali? Ngoja wajibu walioelewa.
Kusema kuathiri. Kuathiri maana yake ni athari au madhara au kuendelea
Unavyoathiri.
au
Kuna lugha wanasema ratiba zangu haziniruhusu. Ratiba zangu haziniruhusu. Katika ratiba zako zote, maana yake kuna ratiba ya maombi. Sasa ni vipi maombi uliyojiwekea yanavyokuathiri ili Roho Mtakatifu awe ndani yako? Mfano, nitoe mfano mimi mwenyewe. Huwezi kunitembelea Jumapili saa 1 mpaka saa 8, sikukubali. Upendo wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu na Roho Mtakatifu vimeniathiri mpaka sihitaji ndugu kwenye masaa hayo. Siwezi kupokea simu yako sasa hivi, hata kama ninaiona hivi napiga. Kwa hiyo naathirika hivyo. Sipati hasara, lakini naathirika. Tuendelee. Huwezi kuja Jumatano saa 10:30 ukasema una shida na mimi nyumbani au wapi wapi wapi, labda uwe mkuu wangu wa kazi. Huduma na ibada vimeniathiri. Kwa hiyo Paulo alisema msinitabishe ninyi Wayahudi, kwa kuwa mimi nimezibeba chapa za nani? Za Yesu. Ng'ombe ana chapa ya bwana wake. Je, ile chapa ina mwasili haijamwasili? Moto mkali ulichoma pale kwake. Sasa wewe ni mambo gani yanayokuathiri unapomfuata Roho Mtakatifu? Hebu yataje.
Haya, yule bwana ichemka. Haya, mpe huyu katibu wa baba naye ajaribu. Hiyo itarudi kwangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Itarudi kwangu.
Kwa kweli hilo neno la kuathiri limekupoteza wewe. Unaweza kufafanulia kwa kiasi gani kidogo tumeweza kuelewa.
Yaani au unapoteza muda kwenda kwenye maombi ili upate Roho Mtakatifu, unapotezaje muda? Kuathiri maana yake ni kuvunja ratiba zingine, unaenda ingia kwenye maombi. Ndio kuathiri.
Basi unaweza kuuliza swali lako ili nikajaribu kulielewa.
Haya. Jamani, tuko pamoja, sio huyo peke yake. Eleza jinsi upendo wa Roho Mtakatifu ulivyoathiri maisha yako. Upendo wa Roho Mtakatifu ulivyoathiri upendo wako.
Maanake inakuwa ni kwa binafsi au kwa kanisa au kwa watu.
Wewe unajijibia mwenyewe, usimjibie mtu mwingine, maana naweza asiwe anajua hata kwenda hataki hata kwenda mbinguni. Eleza jinsi upendo wa Roho Mtakatifu ulivyoathiri maisha yako wewe mwenyewe. Eleza.
Kwa upande wangu, kwa namna vile ambavyo nimeathirika au nimekubali kuacha mambo mengine na kuamua kutumikia Mungu. Kwa mfano kama hivi kuja ibadani, kwa sababu nina Roho wa Mungu ambaye amenielekeza ya kwamba leo hakika ni siku ya ibada. Kwa hiyo nimekubali kuacha shughuli zangu zote,
Maana yake leo siendi kazini.
kuacha mambo yangu mengine yote, pia leo kuabudu,
Leo mambo yangu yote nimesimamisha. Upendo wa Roho Mtakatifu huu.
kwa sababu nina Roho.
Asante sana. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli unapokuwa na Roho Mtakatifu upendo, kuna mambo mengi ambayo yanaathirika. Kwangu binafsi naweza nikasema Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu wakati mwingine kuna mambo yanaathirika. Wakati mwingine nilitakiwa nipumzike, nipate usingizi wa kutosha, lakini Roho Mtakatifu anakusukuma hata wakati mwingine usiku uombe, wakati huo ulitakiwa upumzike, umechoka. Kwa hiyo unakuta anakuathiri ule muda ambao unatakiwa upumzike. Alafu jambo lingine ambalo linaathirika wakati umepokea Roho Mtakatifu ni wakati mwingine unaweza kukuta kuna vitu ambavyo mtu anaweza kushawishi ambavyo vinaweza vikakupa hela, lakini sio kwa njia nzuri. Lakini kwa sababu na Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba usichukue hicho kitu au usifanye kitu hicho ambacho unakuta kibinadamu kingekupa faida, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako hicho kitu na unasema mimi sichukui au sifanyi hivyo. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo ukiwa na Roho Mtakatifu yanaathirika.
Asante sana. Roho Mtakatifu ananizuia kuhubiri imani potofu hapa kanisani za kujipatia hela. Kuliko nipate hela mimi, bora mimi nitoe hela. Kwa hiyo ndio athari yangu mimi hapa, mimi binafsi. Kuliko nipate hela za udanganyifu, bora mimi nitoe hela, mambo yaende. Kwa hiyo mimi naathirika kupitia Roho Mtakatifu. Ili mimi niitwe mkweli kwa Roho Mtakatifu, ni lazima niachane na uongo wote. Kwa hiyo tunapata athari, napata athari. Mwingine anasema ungedanganya tu kidogo. La mwisho wewe nitakupa nafasi, ndio la mwisho hilo. Wewe utajibu la mwisho, subiri, na utakuwa wa kwanza. Swali la mwisho utajibu wewe utajibu tu, ulichelewa. Haya, twende la mwisho kwa siku ya leo, mwingine nitauliza siku nyingine. Ni matendo gani yanayomhuzunisha Roho Mtakatifu? Paulo alisisitiza katika Efeso sura ya 4 mstari wa 30. Anza wewe hapo. Matendo gani yanayomhuzunisha Roho Mtakatifu? Efeso 4:31, Efeso 4:30. Efeso 4:30.
Waefeso 4:31 inasema,
Hapana, 4:30, 4:30.
4:30 Biblia inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwake yeye mmetiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi.
Wewe mbona umetoka? Sasa 30 tu. Yaani hapo umeenda na swali la 6. Ueleze mambo mazuri ambayo Roho Mtakatifu, namba hiyo ilikuwa namba 6, swali la 6. Na namba 5, eleza ni mambo gani ambayo mwanadamu anafanya yanayomhuzunisha Roho Mtakatifu tu basi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kama ameshajibiwa, maana
Hajajibu.
31 alisema
30, 30.
31.
30. 30.
Najibu ambayo yale mambo ambayo
Kinachomhuzunisha Roho Mtakatifu. Taja kokote utakakovipata kwenye Biblia.
Kwanza ni uchungu.
Ehe.
Maanake kama unakuwa uchungu ambao hauishi, maanake kuhuzunisha Roho.
Ehe.
Au kuwa na hasira,
La pili kuwa na hasira.
la pili hasira.
Waambie sasa huku. Waambie hawa jamaa wasikie huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Huwa wanafyonza watoto wao.
Jambo la kwanza ni
Ulimzaa mwenyewe alafu nafyonza mtoto.
Jambo la kwanza tunasema uchungu.
Mimi simfyonzi, namkamata nampiga.
Hasira,
Simfyonzi, namkamata napiga. Uchungu, hasira, Ehe.
hasira, matukano.
Ehe.
Pamoja na kila namna.
Eleza na mambo mengine na muhuzunisha Roho Mtakatifu. Eleza, hebu peleka kwa mtu mwingine. Huyu mpigie makofi. Peleka kwa Elisha hapo. Huyu yatosha kulingana na swali namba 5 na namba 6. Namba 6 ilikuwa ni eleza mambo yanayomfurahisha Roho Mtakatifu. Hayo hatutakwenda leo. Ehe, Elisha karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo yanayomhuzunisha Roho Mtakatifu ni mengi.
Ehe, taja.
Sana.
Taja.
Kama alivyosema hasira, pili kuabudu sanamu, la tatu kusema uongo, la nne kutokuja kanisani, la tano kutokumtumikia Mungu, la sita kutokutoa sadaka, la saba kutokusema ukweli, la nane kumtumikia shetani, la sita La tisa kingine kuwa mnafiki, La 11 kwenda nje na mpango wa Mungu, La 12 ni mambo mengi,
Ehe. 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 La 9. Ehe. La 10. La 11. Wachie wengine, wachie wengine.
La 12.
Wachie wengine, naona utapiga 20 sasa hivi. Wachie wengine. Hebu leta huko. Eti nani? Mama Laurent, una mawili ya kuweza yanayomchukiza Roho Mtakatifu tofauti na hayo? Unayo? Haya. Msikie naye huyu ana mawili tofauti na haya tuliyoyaona pale. Maana yako 15. Hapa jamaa amesema 12. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
La kwanza, yani katika mawili. Moja ni kujipenda mwenyewe.
Moja ni kujipenda mwenyewe. Katika mawili ambayo amepewa yeye, moja ni kujipenda mwenyewe kuliko kumpenda Mungu.
La pili ni kukataa, yani kukataa kutenda yaliyo maelekezo ya Mungu. Yani Mungu akikupa jambo fulani ulifanye, yani anakuongoza katika mwongozo wake, kuacha na kwenda katika mwongozo wa kwako mwenyewe.
Ndio.
Yani kwa maana hiyo kuyatenda unayoyataka wewe, kuyaacha yale
Yanayotaka Mungu. Asante sana. Jamani, makofi kwa hawa wawili. Haya, swali la mwisho litoke kwenu. Nahitaji maswali mawili yatoke kwenu. Maana mimi nimefundisha zaidi ya lisali moja. Saa moja na dakika kama 5 hivi. Haya, nataka maswali mawili yatoke kwenu. Swali moja, maana mimi nilikuwa nikifundisha. Kwa hiyo siwezi kujua niliacha wapi. Mpelekee nani? Pale Danieli. Mpelekee Danieli pale. Swali jingine mwingine wa pili yule kule. Swali la kwanza.
Swali ni kwamba naona wakati Samsoni kabla ya kuzaliwa alipewa maelekezo, wazazi wake walipewa maelekezo kwamba afanye haya na haya na haya.
Ndio.
Sasa katika ukuaji, baada ya kuzaliwa, katika ukuaji wa Samsoni akawa amekwenda kinyume na yale maelekezo ambayo malaika alitoa.
Ndio.
Maandiko yanasema Roho wa Mungu alimwacha, lakini yeye hakujua kwamba Roho alifanya nini?
Ndio. Amemwacha.
Sasa sisi leo tumeokolewa. Yako maelekezo mengi ya Mungu ambayo amesema tusifanye, tusifanye, tusifanye. Tufanye, tufanye, tufanye. Sasa kutuambia hivyo tayari kumbuka tuna Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu kumbuka changamani na dhambi au changamani na uasi. Kwa hiyo tuna bado yupo ndani yako, kwa sababu Roho Mungu anakuacha pasipo wewe kujua. Je, utajuaje kwamba bado na Roho Mtakatifu katika safari ya wokovu?
Asante sana. Asante sana. Alikatazwa katika Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 13, 14, 14. Wazazi wa kina Manoa walikatazwa na mkewe kwamba wembe usipite kichwani mwake kamwe. Katika sura ya 16 ndipo alipotokea huo unabii ulipotokea kwa sababu hakutii. Na sasa yeye alizuiliwa kunyolewa nywele kwa sababu Roho Mtakatifu atazuia kunyolewa nywele. Katika athari ambazo mwanadamu anaweza kuwa nazo, upande wa Samsoni, yeye alikuwa na nguvu nyingi za kufanya kila kitu isipokuwa tu asikate nywele. Wewe unaweza kufanya kila kitu isipokuwa usifanye dhambi. Tuko pamoja kanisa la Mungu? Tuko pamoja? Ndio tunaenda kujibu swali lile. Sasa basi, ni kitu gani ambacho kitakujulisha kwamba Roho wa Mungu ameondoka? Kitu ambacho kilimjulisha kwamba Roho wa Mungu ameondoka Samsoni ni pale walipomkata nywele. Wakamwambia Wafilisti wanakujia, akaamka akate kamba kama alivyozoea kuzikata kamba, hazikukatika, kumbe nywele hazipo. Ukitaka kujua kama Roho Mtakatifu ameondoka, hunaye tena, ni dhambi uliyofanya. Kumbuka katika mambo yote uliyofanya, mojawapo ni dhambi uliyofanya. Kwa hiyo kama ulikuwa unaombea watu, nakwambia hata wa mafua hawatapona. Mimi nimeombea watu mpaka wa vidonda. Vidonda nimeweka mikono kwenye vidonda vimekauka. Na ushahidi kabisa wa kutosha. Tena wa miaka hii ya karibuni. Acha ya zamani. Zamani kuna mtu alikatwa na mapanga. Mnamjua ninyi marehemu Manyehe. Na wakina Sipora mnamjua marehemu Manyehe? Hamjamkuta. Marehemu Manyehe, wewe unamjua? Ehe, yule anamjua marehemu Manyehe. Alikatwa mapanga na wananchi wenye hasira. Akaja kanisani hawezi kutembea. Nikashika vile vidonda vyake vyote. Ndani ya wiki moja vilikuwa vimekauka, ni mzima. Akubali kumpa Yesu maisha. Yupo mtu mwingine sitamtaja hapa, ambaye mwaka jana nilimwombea vidonda vikakauka. Roho Mtakatifu anapoondoka ndani yako, kitakachokujulisha hautakuwa na bidii ya maombi tena. Cha pili, hautanena kwa lugha tena, wala hautapanga mipango ya kimungu tena, wala hautahudhuria tena ibada kama inavyokuwa, wala hautashiriki. Utaanza kuwachukia. Dalili itakayo kuonyesha kwamba wewe Roho Mtakatifu ameondoka, utaanza kuchukia mafundisho, utaanza kuchukia maombi, utaanza kuchukia utoaji, utaanza kuchukia hata kutoa ahadi, hautatoa ahadi. Utaanza kuwachukia watu wengine wanaofanya vizuri wenye Roho wa Mungu, utaanza kuwaona ni maadui. Roho wa Mungu anapoondoka, vitu vya namna hiyo vinakuja kwako. Lakini vitu vya wazi vya kibibilia, utakosa upendo. Roho Mtakatifu anapoondoka, utakosa amani. Roho wa Mungu anapoondoka, utakosa uvumilivu. Roho wa Mungu anapoondoka, utakosa maisha ya kiroho, utayakosa. Utakosa utakatifu. Roho wa Mungu ameondoka, kwa hiyo utavikosa. Lakini kuna vitu vitaingia kwako. Uasherati utaingia, ulevi utaingia, urafi utaingia, uzinzi wa kila aina utaingia, kutukana watu kutaingia, majibu yanayonuka yataingia. Galatia 5:19 hadi 21. Soma Galatia 5:19, najibu swali la huyu bwana, halafu tutafuata swali la yule bwana.
Inasema Wagalatia
5:19.
5:19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Uchawi, uadui, Uzushi,
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kama nilivyokuambia, watu hawataurithi Nimalize kwa kusema kwa swali hilo kwamba utaona mtu ni mkali mno, mkali kabisa kama pilipili. Utaona mtu ni mpuzi mno, akiambiwa haambiliki. Unajua huyu Roho Mtakatifu alishaondoka, kwa hiyo atabaki ni boya tu kanisani. Ukiambia njoo ufagie, hafagii. Njoo ulime kanisani, halimi. Njoo upige deki, haji kupiga. Ana visingizio vingi. Haya, twende uliza swali la pili. Karibu. Si maswali jamani, si muda wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kuuliza kwamba Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya mtu huwa inakuwa na mipaka ama haina mipaka?
Mipaka ipi? Hebu ifafanue mipaka.
Kwamba akishuka juu ya mtu mmoja wetu akaanza kunena kwa lugha, inafikia Roho Mtakatifu anapungua na hata kunena kwa lugha ama yeye anaamua.
Sio kuacha tu peke yake, kuondoka. Akiondoka hamna vya kunena kwa lugha wala vya kufanya nini. Kwa kuwa labda ulishazoea kukaririshwa, unaweza ukakariri ukasema, lakini hamna kitu, ni debe tupu isiyokuwa na kitu. Kwa sababu utakuwa mkali, mkorofi, mbishi, hautekelezi. Wakisema ibada inaanza saa 4, we hautakuja saa 4. Utakuwa na visingizio vingi sababu shetani, we ni wa shetani. Yule mtu atakuwa ni wa shetani, yule mtu atakuwa ni amejaa mapepo. Halafu kama ni mwanamke mapepo ndo kumekucha. Utafikiri amejazwa Roho Mtakatifu, kumbe ni mabonge na mapepo. Ukienda ukemea ana miguu juu, kichwa chini. Kwani hatukuwa nao hapa? Hatutaki kuwataja majina, lakini tulikuwa nao hapa hapa kanisani. Sana tulikuwa nao. Ila tulikuwa tuwaeleze. Ninyi waumini tulikuwa tuwaeleze kwamba hii ni hii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kunena ni kudhihirisho, lakini matendo lazima tuone. Kama mtu ana Roho Mtakatifu lazima tuone upendo, lazima tuone furaha. Hebu soma 25:22. Lazima tuone vitu hivyo 9 kwa mtu.
Wagalatia 5:22 Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Juu ya mambo hayo kama hayo hakuna sheria.
Kama hayo mambo huyaoni kwa mtu uliyekuwa unayaona kwake, basi ujue huyo mtu alishaanguka kiroho, huyo mtu hasimami tena, kwa sababu kama mtu ana upendo utamwona mwenyewe. Ukitaka kujua kwamba upendo unafanya nini, basi utasoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 hadi wa 8. Soma hapo. Mungu akubariki. Asanteni sana kwa kushiriki mjadala pamoja na maswali pamoja na mahubiri pamoja na mafundisho yote. Mungu awabariki sana. Tusimame tumshukuru Mungu. Mtakatifu mwenye nguvu, na kushukuru, maana wewe ni mwema siku zote, watuongoza watujali.